Wanafamilia ya Nitetee Foundation, habari za wakati huu. Leo ni siku nzuri kwangu, lakini pia ninamshukuru Mungu nimeweza kurudisha fomu yetu ya kuwania kiti cha ubunge UWT mkoa wa Mwanza. Wakati nimerudi ndo nimefika tu hapa ofisini, nimekutana na dada akiwa amebeba watoto na siku za nyuma nilikuwa nimemwombea tuweze kumsaidia ili watoto waende shule, lakini kila wakati amekuwa akipiga simu analia, anasema mami, naomba unisaidie. Nikamwambia tutakusaidia, lakini ukae na watoto wako kwa sababu wewe ndio mama wa watoto, na watoto vizuri wakae na mama yao, na wale mapacha ambao ninaishi nao mimi wakishakuwa vizuri utawachukua watoto wako vile vile utakaa nao wote. Lakini bado akawa anaendelea kunihisihi na kuniomba niweze kumsaidia kukaa na watoto wake. Yuko hapa ataniambia kwa nini hawezi kukaa na watoto, wanakaa huku na yeye anakaa huku. Atatupa sababu zake, tuangalie kama tuna uwezo gani wa kumsaidia. Kama akiweza kutuambia ni nini haswa, tuangalie jinsi gani ya kumsaidia. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Hujambo?
Sijambo, shikamoni.
Marahaba. Hebu niambie kwa nini nimejaribu sana kukwambia ukae na watoto, walee watoto, tuwasaidie watoto wakiwa na wewe kama mama, lakini unalia, unasema siwezi na nini, bado naumwa. Hebu tuambie
Yaani mi bado malezi yangu hayatoshi kuwalea hawa watoto.
shida ni nini?
Mimi nashindwa kuwalea watoto kwa sababu bado naumwa. Kuna mwingine hao watoto wananisumbua, yaani nashindwa niwahudumieje, maana bado naumwa, japokuwa bado mnanipa msaada, lakini bado kuwalea haijatosha, bado naumwa.
Na baba yao mzazi,
Babao mzazi kwa kweli, yaani tokea nimewachukua kituoni watoto hawajawahi kumuona baba yao.
na wala hujui baba yuko wapi?
Nasikiaga tu, yaani sijui, nasikia tu yuko visiwani, mara leo anahamia kisiwa kingine, mara anaenda kingine. Kwa hiyo hana mpango wa kurudi nyumbani, kwa hiyo siwezi nikafahamu mawazo yake alionayo.
Kwa kweli sasa hapa nashindwa kuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje wewe?
Yaani mimi nilikuwa nataka watoto wakae, kama wakikaa wasaidiwe hata hali ya kwenda shule, au nikikaa vizuri wakae kwa muda, nikikaa vizuri naweza nikaja nikawachukua.
Basi mtazamaji wetu wa makala yetu ya Nitetee, mwanafamilia wa Nitetee Foundation, mimi ninajua hali ya huyu dada, maisha yake, na pia bado nilikuwa niko na watoto wake wale mapacha, kwa sababu bado walikuwa wanahitaji kulelewa vizuri, kupewa milo, lishe, ili waweze kuwa kwenye hali ya kawaida. Na nitafuatilia, nitakwenda ustawi wa jamii kuongea nao nini kifanyike ili kumsaidia huyu dada kulea watoto wake wakati huu akiwa bado anaendelea kutumia dawa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba tusichoke kumsaidia, naomba msichoke kusaidiana nami. Mungu awabariki, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.